Karibu sana katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Hatima Yangu. Mtunzi wa simulizi hii ni Salma Ramadhan na msimuliaji wako ni mimi Director ON. Na simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Utaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe, umelike na umecomment. Na kumbuka ya kwamba huu ni msimu wa pili. Msimu wa kwanza unapatikana YouTube pia. Search Hatima Yangu utaweza kupata msimu wa kwanza. Kisha njoo uendelee nasi katika msimu wa pili. Katika sehemu ya tatu tulishia pale ambapo Ariana ambaye ni mtoto wa Maira pamoja na San aliweza kwenda kumchukua bibi yake na kusema ya kwamba anaelekea huko nchini Marekani, na huku akimjulisha Tabasamu ni wapi anapokwenda kuishi na hospitali ipi atakapompeleka mama mkwe wake huyo. Ndipo hapo Tabasamu alipotabasamu baada ya kuona taarifa zile, na aliishia kusema kwamba nafikiri nitakuja baada ya mwezi mmoja tu. Hapo ndipo tulipoishia. Karibu tunaendelea na hii sehemu ya 4 ya simulizi ya Hatima Yangu. Naitwa Dr. Gertruda. Baba yangu ni Mtanzania, mama yangu ni Mwamerika, ila nimekaa Tanzania kwa miaka mingi kabla ya kuja huku. Nashukuru kufahamu dokta. Naitwa Madam M. Huyo mgonjwa alielezwa hapo ni mkwe wangu mkubwa, na huyu ni mama yake, na huyu ni mjukuu wangu. Ah, sawa. Alianza kumtazama Mrs. Alhaji na kusema, mbona kama sura yake sio ngeni? Ah, huyu ni Mrs. Alhaji. Alipaswa kuwa mke wa rais huyu. Ndio huyu. Nakumbuka nikiwa advance mama ndo aliuawa, ikawaje? Mbona yupo katika hali hii? Aliuliza Dr. Gertruda. Baada ya miezi 6 kupita. Unajua mimi ndo dada yako. Bibi yako anaongea vitu ambavyo sio vya kweli kabisa. Na usije nikawateketeza wazazi wako ikiwa mimi na wewe ni mtu na dada yake. Dada, najua huwezi kufanya hivyo. Ila hali ya bibi sasa hivi ni nzuri tu. Ila nashangaa kwa nini kila akikuona wewe anaendelea kusema kwamba wewe ni muuaji, alisema Ariana. Wewe unaamini hilo? Hapana, unawezaje kuwaua wazazi wangu wakati na wewe wale ni wazazi wako? Na je kama ni kweli nimewaua? Aliuliza Tabasamu na kumtazama Ariana. Ariana alitabasamu na kusema, hapana, huwezi kuwaua. Nashukuru kwa kuniamini, alisema Tabasamu na kumwambia, nenda sasa, nitakuja kutembelea siku nyingine shuleni. Aliondoka na Ariana alikumbuka kauli ile. Na je kama ni kweli nimewaua? Akiwa katika mawazo alikosokoswa na gari. Kuwa makini we mtoto, alisema mwanamume mmoja ambaye makamo yake yalionekana kwenda sana. Kuna nini? Aliuliza Ariana aliyekuwa yuko nyuma ya gari lile. Hakuna shida bosi. Basi usimamishe gari ikiwa sijakwambia usimamishe. Ndiyo, alijibu dereva yule na kuliwasha gari kisha aliondoka eneo lile. Ariana alitazama ndani ya gari lile lakini hakuweza kumuona mtu zaidi ya kuona mikono midogo iliyokuwa imezibwa na gazeti kubwa alilokuwa akilisoma. Arudi nyumbani na hapo alikutana bibi yake. Umeonana yule muuaji tena? Aliuliza Mrs. Alhaji. Nimekwambia yule ni muuaji, kaa mbali na yeye, yule ni simba aliyejivika ngozi ya mbuzi. Ariana, nina uhakika kuna kitu anahitaji kukufanyia juu yako. Nina uhakika na hicho kitu. Ndiyo bibi, alijibu Ariana, na Madam M alimtazama Mrs. Alhaji na kutikisa kichwa chake. Vipi habari za shule leo? Ni nzuri tu bibi. Kuna mpya zozote huko? Hamna. Bado tu hujakutana kijana kazuri kazuri? Ariana alicheka na bibi yake alimfananisha na mama yake alipokuwa akicheka. Leo tunaenda kumtazama baba yako. Sawa, alijibu Ariana na kuelekea katika chumba chake. Umeonana naye leo? Ndiyo bibi. Umefanya nini ulipomwona? Nimeongea naye tu. Wewe ni mpuzi kweli wewe. Mama yake kamuua mama yako afu unaenda kuongea naye? Unapaswa kumteketeza kabisa. Hapaswi hata kuvuta hewa unayoivuta wewe, alisema mama yake na Patricia aliyeonekana kuwa na uchungu mkubwa kweli kweli. Bibi, sio kirahisi hivyo. Atakufa siku nitakayotaka mimi. Ila kwa sasa nahitaji ateseke kwanza kama mama yangu. Nimeshamwandalia mipango mizuri tu. Ndio maana mwanangu akakuzaa wewe, kwa sababu una akili kama zake, alijibu bibi yake. Bado hali yake iko vile vile tu, ila tuwe na imani ya kuwa atapona tu na atakuwa katika hali yake nzuri tu, alisema Dr. Gertruda. Na baada ya hapo alimtizama Ariana na kumwambia, hebu sogea karibu. Ariana alisogea karibu kama alivyomweleza, Na baada ya hapo Dr. Getruda alitazama kidole chake kwa kukibinya kisha akamtazama machoni mwake. Kichwa chako huwa kiumi? Kinauma hadi mwingine nahisi mama nataka kuzimia. Alizungumza kwa sauti taratibu kwani hajawahi kumwambia mtu yoyote hadi ile. Kwa nini unaumwa na hausemi? Sitaki tabia kama mama yako mimi, alisema Madam M kisha akamuuliza dokta, anaumwa sana au? Hapana, ila kiwango chake cha damu kipo kingi sana mwilini mwake, hivyo tutakipunguza tu. Lakini mbona ni mdogo sana, itafaa hiyo? Ndio. Kwanza nitaangalia kiwango cha damu alionayo kisha nitajua natakiwa nipunguze kiasi gani. Sawa dokta, shukrani. Hebu twende, alisema daktari na kutoka na Ariana. Wakati huo nao nje ya hospitali walionekana manesi wakibeba mwili wa mtu katika machela na haraka haraka wakiwa wanamkimbiza, huku nyuma akija mzee yule aliyekuwa dereva wa Arnav. Ana shida gani huyo? Aliuliza dokta mmoja, na alipomtizama alimjua alikuwa ni Arnav. Tizama kama kuna damu ya akiba haraka haraka. Ndivyo alivyojibu nesi mmoja, na walinzi baadhi waliamrishwa. Mpelekeni VVIP. Lift ilifunguliwa na aliingiza machela pamoja na daktari mwingine mmoja. Unasemaje kuwa kuna damu na unatambua ni mgonjwa ambaye ni VVIP kwenye hospitali? Dokta, ilitokea emergency hivyo ikabidi tuitumie hiyo damu. Si unajua kulikuwa na ajali na kupata damu ya group O ni shida sana. Sitaki ujinga unaniambia hapa. Yuko hapa Dr. Getruda, yeye ndo anafungua kichumba. Endapo huyu mtu akifariki katika hospitali yenu, basi nitaishtaki hospitali, alizungumza wakili wa Arnav. Dr. Getruda alipanda lifti haraka haraka na Ariana na kufika katika chumba kile alichokuwa amelazwa Arnav. Huyo hapa atatoa damu. Huyu mtoto? Ndio, damu yake ni group O na hatuna mtu mwingine kwa ajili ya kuweza kumuokoa VVIP. Je, damu yake ni salama? Aliuliza mwanasheria. Ndio, na kama kutakuwa na tatizo lolote basi kesi hiyo iwe juu yangu. Sawa, alijibu mwanasheria na haraka haraka alimbeba Ariana na kwenda kumlaza kitandani katika kitanda cha pembeni alichokuwa amelazwa Arnav ambaye damu zilikuwa zikimtoka puani. Lakini naogopa, alisema Ariana na kusimama kitandani. Ariana, tafadhali hebu mtazame mwenzako, yupo katika hali mbaya sana. Japo kwa mara moja tu okoe maisha yake na huenda akakusaidia mbeleni. Tafadhali, bado ni mtoto huyu kama wewe, alisema Getruda. Mnanichoma sindano ngapi? Ni moja tu. Ah, mimi ya huku sitaki. Hapana, na kuchoma mkononi tu. Ariana alirudi tena kulala. Hatimaye palikuwa kimya na ghafla ulisikika muhemu wa nguvu uliotoka kwa Arnav. Aliyafumbua macho yake na kuyapepesa macho yake huku na huko. Aligeuka kushoto kwake na alimuona binti aliyekuwa amelala. Alitazama mpira wake wa damu na aligundua ya kuwa damu inatoka kwa mtoto yule. Nachukia sana kusaidiwa mimi, alisema Arnav, na hapo hapo Getruda aliingia ndani. Ni nani huyo? Samahani kwa kumuingiza mtu mwingine katika chumba chako, lakini ni katika kuokoa maisha yako. Nimekuuliza ni nani huyo? Aliuliza tena Arnav. Anaitwa, nafikiri hatuelewani. Sijauliza anaitwa nani. Naona damu imeshaisha. Nahitaji kuondoka sasa. Aliamka na hapo hapo aliingia mwanasheria wake pamoja na dereva wake. Una kiasi gani hapo? Sina chochote. Alimgeuzia macho yake dereva wake. Sina chochote boss. Alimtizama kisha akatoa cheni na kumsogelea Ariana. Alimfunga mkononi mwake na kuizungusha mara tatu kisha akamwambia dokta, hiyo ni kama shukrani yangu kwake, na mara nyingine sitaki uzembe. Ndiyo, alijibu Dr. Getruda, na dereva wake alimbebea koti lake kisha wakaanza kutoka. Nje Mrs. Alihaji alikuwa amekaa pamoja na Madam M, kwani hawakuruhusiwa kuingia ndani katika chumba kile. Arnav aliwapita na Madam M pamoja na Mrs. Alihaji walitazamana kisha wakaulizana, uliwahi kumuona wapi mtoto? Hata mimi nahisi kama nishawahi kumuona mara, alijibu Mrs. Alihaji, na hapo hapo alikuja Dr. Getruda. Vipi huyo? Kama nusu hivi atatoka. Sawa, alijibu Dr. Getruda. Wakati huo nao Tabasamu alikuwa akija katika hospitali ile na alipishana na Arnav. Bibi, ni nani huyo? Huyo ni mtoto, unaambiwa ni tajiri hatari sana hapa USA. Na tumaini utaolewa naye. Bibi, mimi nina miaka 11, halafu ako kana kama miaka 6 tu hivi. Ah, kwenye pesa hakuna cha ukubwa wala udogo, alijibu bibi yake. Sawa, kama atatimiza malengo yangu basi itabidi nianze kumfuatilia kuanzia sasa. Sawa kabisa. Bibi yake alitabasamu na kuonyesha kufurahia matendo ya mjukuu wake huyo. Amefuata nini hapo huyo muuaji? Aliuliza Mr. Alihaji na kuanza kumfuata Tabasamu ambaye alimpiga kibao.
Madam M alimwahi na kumwombea radhi. Msahameni nini jamani? Wakati huo nao naye Ariana alitolewa bado hajapata nguvu vizuri, alishika kichwa chake na hapo aligundua ana cheni katika mkono wake. Hii si yangu, alisema na kutaka kuivua. Hapana, usitoe, ni zawadi yako Ali amekupatia. Ali aliuliza, na hapo alimwona bibi yake Mrs. Alihaji akizungumza akae mbali na Tabasamu. Kaa mbali na huyo muuaji. Kama ameweza kumzuru hadi baba yake, unafikiri atakuacha wewe? Bibi, inatosha eti, alizungumza Ariana na kuanza kumfuata bibi yake. Mimi ndo nakwambia, huyo ni muuaji na ni muuaji huyo. Anakuchekea tu, lakini ana roho mbaya kuliko hata mama yake mzazi. Bibi, aliita Ariana kwa sauti ya ukali kidogo. Inatosha eti. Wewe kila mara ukimwona dadangu unasema tu dadangu ni muuaji, ni muuaji kila mara. Ariana, aliita Madam M, kwani watu walishajaa wakianza kusikiliza. Hapana bibi, mimi naona ni vyema tu kama atabaki hapo hospitalini. Nimemtetea mara nyingi sana, ila si vyema kuishi na bibi. Mimi nakwambia bibi, kila akimuona dada Tabasamu kichaa tu kinampanda. Kwa hiyo mimi ni kichaa? Aliuliza Mrs. Alihaji, na Ariana alimtazama bibi yake. Hapana, sijamaanisha hivyo bibi. Najua ni huyu muuaji ndiye amekwambia uniambie mimi hivyo. Najua ni huyu nuksi, huyu laana, laana huyu. Alimvaa tena na kuanza kumpiga, na mbele Tabasamu aliona ncha ya kiti kilichokuwa kibovu, na sasa alimgeukia na kumtabasamia Mrs. Alihaji. Huyu mshenzi ananicheka mimi, alisema Mrs. Alihaji, na alipomsukuma Tabasamu alielekea moja kwa moja hadi katika kile kiti na kufanya ncha ile iweze kumchoma sehemu ya tumboni. Alidondoka chini na damu zilianza kumtoka. Mrs. Alihaji alitazama mikono yake na hapo hapo alidondoka chini kwa uoga. Dada, aliita Ariana, na baadaye alionekana Mrs. Alihaji akizungumza. Sikuwa na nia kumuumiza mimi na wala sikujua kama kulikuwa na sehemu ya hatari mahali pale. Bibi, mimi nakuamini wewe na ninajua kabisa ya kuwa hukuwa umekusudia, ilikuwa ni bahati mbaya tu, alisema Ariana na kumwambia. Nitaenda kuzungumza na dada hospitalini ili aondoe mashtaka hayo juu yako. Ariana, tafadhali usiniache huku. Bibi, narudi. Kwa makini naye, yule ni muuaji eti. I say, inatosha sasa. Kwa nini kila saa unamsakama huyo mtoto? Aliuliza Madam M, na Mrs. Alihaji alinyamaza kimya. Tabasamu, umefanya pumbavu gani wewe mtoto? Ikiwa umeshapata chance ya kumsambaratisha adui yako, kwa nini umekubali kesi ishe? Tabasamu alimtazama bibi yake kisha akasema, hawezi kufungwa kwa kesi ya kuniumiza bila kukusudia, bali atafungwa kwa kesi ya kuua kwa kukusudia. Atamuua nani sasa? Aliuliza bibi, na Tabasamu alicheka kisha akashika kidonda chake kilichokuwa kimekwisha kupona ila bado kiliacha alama. Bibi, nilikwambia mimi dada Tabasamu ni mtu mzuri, ila wewe ndio ukamuhisi tu vibaya. Mrs. Alihaji alitikisa kichwa chake kwa ishara ya ndio, akikubaliana na kauli ya mjukuu wake huyo. Bibi mdogo, mimi nampeleka bibi mkubwa ndani akapumzike. Sawa, wacha nimwandalie supu na mtoli. Akiamka autangulize kwanza tumboni, ila embu aoge kwanza. Akitoka kuoga aje anywe supu kisha ndo akapumzike. Sawa pia, ila nataka kwenda kumuona Tabasamu. Kweli bibi? Aliuliza Ariana kwa tabasamu. Ndiyo, nataka kwenda kumtaka radhi. Unajua sio vizuri eti. Sawa, bibi mkubwa alisema, na Ariana akasema, mimi naandaa nguo, tuvae sare leo, si ndio? Sawa. Ariana alitoka na Madam M alimuuliza, unataka kwenda kufanya nini? Kumuua ili asimsumbue Ariana kwa siku za mbeleni. Mimi sikushauri kwa hilo, alijibu Madam M. Wala sihitaji ushauri wako, alijibu Mrs. Alihaji na kuonekana kuwa serious kweli kweli. Yaani na kuona kabisa unatafuta balaa wewe, alisema Madam M na kuondoka zake eneo lile. Alionekana Mrs. Alihaji damu zikiwa zimemtapakaa katika mwili mzima, huku mikono yake ikiwa inatetemeka kwa uoga. Chini ilionekana maiti ya mwanamke mmoja aliyekuwa amevalia gauni lake jekundu. Madam M, aliita Mrs. Alihaji na kushika kisu ambacho kilikuwa kipo tumboni mwa Madam M. Na hapo hapo Mrs. Alihaji alikumbuka ya kwamba yeye ndiye aliyebeba kisu kutoka nyumbani kwa lengo la kuja kumuulia mbari Tabasamu, lakini tayari Madam M alishafika hospitali kabla yake na kumpa onyo Tabasamu. Na kabla hajatoka nje aliingia Mrs. Alihaji na kumfuata kwa ajili ya kutaka kumuuliza, ila Madam M alimwahi na kumnyang'anya kile kisu kisha akakitupa chini. Wakati wakiwa wanaparangana, ghafla kilisikia kilio cha Tabasamu. Nini? Aliuliza Madam M na kumfuata Tabasamu huku akipiga magoti na kumbembeleza. Nyamaza, unajua bibi yako. Kabla hajamaliza kuzungumza alibaki akiacha mdomo wazi, na hapo Tabasamu alicheka na kumuuliza, kwa sababu bibi yangu ni kichaa?
Yeye kila mara anasema mimi ni muuaji. Alimsukuma Madam M na hapo hapo ndipo Mzee Aliaji aliona kisu kikiwa tumboni mwa Madam M. Mrs. Aliaji alishika kisu kile na Tabasamu alitoa gloves zake alizokuwa amezivaa na kumtazama Mrs. Aliaji kisha kuenda kuzitupa chooni na kuziflashi kabisa. Alirudi na kuichukua mikono yake miwili kisha akaipasua kwenye kioo na mikono yake hiyo ilianza kutoa damu. Alianza kujiadhibu na Mrs. Aliaji alibaki akimtizama. Alichukua rungu na kuanza kujipiga nalo kichwani, na muda huo naye Ariana aliingia, alimkuta akiwa na rungu lile huku Madam M akiwa chini na damu zikiwa zinamtoka. Mrs. Aliaji akiwa amejiziba masikio yake na damu nyingi zikiwa mikononi mwake. Uko salama? Aliuliza Ariana na kumuuliza bibi yake. Ondoka hapa, toka hapa na uende mbali sana. Nilikwambia huyu ni muuaji na lazima kuna kitu nahitaji ukifanya juu yako. Ondoka hapa, alisema Mrs. Aliaji na kumsukuma Ariana. Ariana, bibi mkubwa kamuua bibi yako mdogo. Alikuwa anahitaji kuniua na mimi lakini bibi akanikinga na kunisaidia. Njoo hapa mdogo wangu. Nilikwambia kwa bibi ni kichaa. Umeniamini sasa? Aliuliza Tabasamu, na hapo Ariana alimtazama bibi yake kisha akamtazama tena Tabasamu. Ondoka hapa, toka na uende mbali. Ariana, njoo kwangu, alisema Tabasamu, na Ariana alikumbuka alipomkuta akiwa anajipiga na rungu. Alitazama lile lungu kisha akamtazama Tabasamu tena. Tabasamu alitazama lile lungu kisha akasema, kumbe hadi wewe uniamini tena? Unamwamini bibi yako si ndio? Hili lungu alinipiga nalo yeye. Lakini nimekukuta ukijipiga mwenyewe. Hapana, ndio. Aliniamrisha nifanye hivyo na kama sitofanya hivyo basi angeniua. Ariana alimtizama na kusema, bibi yangu hawezi kumwambia bibi mdogo na pia hawezi kukuambia ufanye hivyo. Kwa hiyo mimi ndo nimeweza kufanya hivyo? Aliuliza Tabasamu na kuliokota lile lungu. Ariana alimtizama na hapo hapo vilisikia ving'ola vya polisi. Kimbia, kimbia, alisema Mzee Aliaji, na Ariana alifungua mlango kisha akatoka. Tabasamu alijipiga lungu la kichwa kisha akadondoka chini, na Mzee Aliaji alitabasamu tu kisha na yeye akajigongeza ukutani na kujizimisha. Nini kinaendelea hapa? Mbona watu wawili tuliwakuta katika eneo la tukio na hakuna hata mmoja aliyekuwa ameshika kisu kile? Aliuliza askari mmoja na Tabasamu aliyekuwa kinyata kuyasikiliza maongezi yale. Alitoka hadi mbele ya maskari wale. Mnasemaje ya kuwa katika kisu hakuna alama za mtu yoyote yule? Bora umeamka, maana wewe ni shahidi wa kwanza uliyekuwa katika eneo la tukio. Ni nani alimuua huyo mwanamke na kwa nini nyie mlikuwa katika hali ile? Unasemaje unaposema ya kuwa nani kamuua? Kwani fingerprint kwenye kisu hamna? Aliuliza Tabasamu kwa mshangao. Umeamka eh? Aliuliza afisa mmoja baada ya kumkuta Tabasamu akizungumza na maskari waliokuwa wameweka ulinzi maeneo yale. Mrudisheni kitandani na kisha mumfunge pingu, kwa maana huyu ni mshtakiwa na hapaswi kukaa bila pingu. Nitakuwaje mshtakiwa na hakuna alama zangu kwenye kile kisu? Ah, wewe umejuaje ya kuwa hakuna alama kwenye kile kisu? Hawa ndo walioniambia, alijitetea Tabasamu. Na sisi ndo tunataka kujua mlikuwa watu wangapi katika kile chumba cha hospitali. Wanne, alijibu Mzee Aliaji aliyetoka katika chumba alichokuwa amelazwa. Mimi nilikuja na mzazi mwenzangu kwa ajili ya kumtembelea mjukuu wangu. Yeye alikuwa mbele yangu, hivyo aliufungua mlango na kuingia. Na nilipoingia mimi ndani nikawa mwisho na kufunga mlango. Na nilipogeuka kwa ajili ya kutazama, nilipigwa na kitu kichwani mwanangu. Na hapo nilikuwa nikiona mtu hafifu pale chini. Na nilizimia, sikujua chochote kile ambacho kiliendelea. Labda mjukuu wangu atuambie kitu gani kilitokea. Kitu gani kilichotokea? Aliuliza afisa yule. Sijisikii vizuri, kichwa changu kinaniuma, nahitaji kupumzika zaidi, alisema Tabasamu ambaye hakuwa anaelewa kipi kiliendelea baada ya yeye kujipiga na kupoteza fahamu. Sasa fingerprint zake zilienda wapi? Aliuliza Tabasamu akimuuliza bibi yake, na hapo hapo mlango ulifunguliwa na aletwa ndani Mrs. Aliaji aliyekuwa akiingia akiwa na askari mmoja. Nahitaji kuzungumza na mjukuu wangu, waweza kunipisha sasa? Aliuliza, na askari alimtizama. Umenifunga pingu eti, siwezi kutoroka. Sawa, alijibu askari yule na kuondoka. Mrs. Aliaji alitabasamu kisha akasogelea kopo lililokuwa na juisi, akamiminia kwenye glasi na baada ya hapo akamsogelea Tabasamu na kumpatia. Tabasamu alichukua kisha akageuka upande mwingine na kuimwaga huku akimchekea. Mimi na wewe tumeshaanza kuwa maadui sasa. Wacha kujipendekeza hapa. Aha.
Alisema Mzee Aliaji, kisha akashika drip iliyokuwa ikipeleka maji kwenye mwili wa Tabasamu. Usiguse chochote bana, sikuamini. Na ninataka kujua umenichezea game gani, mbona alama za vidole vyako havipo kwenye kile kisu? Mrs. Aliaji alimtizama bibi yake huyo kwa upande wa mama, kisha akasema, kumbe mama yako alirisi kwa mama yake na wewe ukarisi kwa bibi yako, na bibi yako anatambua kwamba wewe ni muuaji na amekaa na wewe kitanda kimoja. Tabasamu alicheka tu kisha akamuuliza, ulifanya nini eti? Mrs. Aliaji alimuonyesha mikono yake iliyokuwa haina kitu chochote kile, kisha akachukua sindano iliyokuwa mpya pembeni yake na kuigusisha ngozi yake, na baada ya hapo alitoka na kipande cha gloves na kutabasamu. Ha? Alishangaa Tabasamu. Siku nikikuua wewe sitaacha ushahidi wa kuwa nilikuua, kwa sababu hata wewe uliponiulia mwanangu hukuacha ushahidi, alisema Mrs. Aliaji, na Tabasamu alisema, sikujua kama ulivaa gloves za namna hii, ila ni sawa tu, umekwepa kwa hili. Na vipi kuhusu kile kisu? Kwa sababu wameenda kufanya uchunguzi nyumbani, lazima watakikosa tu, alisema Tabasamu. Na hapo Mrs. Aliaji alishtuka na kukumbuka ya kuwa visu vile vipo seti, kwa hiyo lazima kimoja kiwe kimemisi. Hapana, ilisikika sauti ya Ariana akikataa na kulipinga hilo. Kwa kuwa nimeshatambua kuwa wewe ndiye muuaji wa wazazi wangu, ukishirikiana na bibi yako, basi na mimi nitasimama na bibi yangu. Hivyo kwenu seti yenu ndo kisu kimoja kina miss, ila kwetu vimejaa vile vile. Hivyo ujipange utasema nini ukija kuulizwa. Ariana! Aliita kwa hasira Tabasamu. Kuwa na adabu unapolitamka jina langu na ulitamke kwa heshima. Na kwa kuwa wewe uliniingizia, sasa mimi nitakuonyesha watu wanaingizaje, alisema Ariana. Na hapo hapo waliingia maskari baada ya kusikia makelele. Mko salama hapa? Ndio, ile dadangu amesema kwa sali yake iko vizuri, hivyo mnaweza mkamhoji sasa. Si ndio dada? Alisema Ariana, na hapo alikutanisha macho yake makali na Tabasamu. Ndio, niko vizuri, mwaweza kunioji. Hapo hapo waliingia maskari wakiwa na afisa Robert. Tabasamu, upo chini ya ulinzi kwa kukutwa na ushahidi nyumbani kwako. Naona nikikosekana na kisu kimoja ambacho ndicho kilichohusika na mauaji. Hapana, dadangu hawezi kufanya hivyo, alisema Ariana na kumgeukia Tabasamu, kisha akamchekea na kumkonyeza. Kama kuna pingamizi lolote basi mtaleta mwanasheria wenu. Askari, mkamateni huyo. Tabasamu alitolewa na bibi yake alimfuata nyuma. Aligeuka na kumtizama Ariana ambaye alimpungia mkono wa bai kwa tabasamu mwanana mdomoni mwake. Je, huu ni mwisho wa vita au vita ndo inaanza? Nikiangalia hapa msimu wa pili hata robo hatujafika. Yaani inamaanisha kwamba simulizi ndo inaanza. Nini kilichotokea na nini ilikuwa hatima ya huu mtanange? Ungana nami katika sehemu inayofuata. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 5 tuseme ya simulizi hii iitwayo Hatima Yangu. Heshima na saruti kwa mwanadada Salma Ramadhan ambaye ndio mtunzi wa simulizi hii, na mimi Director Owen. Tunawashukuru sana Simulizi Mix Entertainment kwa kazi yao nzuri ya kuendelea kutuandalia simulizi nzuri tunazozipata kupitia YouTube channel yao ya Simulizi Mix. Mimi na wewe tukutane hapo tena katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5.